Jina Msalem Sultani Hemed, kocha wa timu ya assistant kocha wa timu ya JKU. Na
Tumemaliza mchezo dhidi ya Jamhuri.
jumla mchezo ulikuwa vizuri. Kwanza tuliwaheshimu sana Jamhuri kama timu kongwe Zanzibar hii, ni nafuu, ina vijana ambao wanacheza mpira. Kwa hiyo kikubwa ni kuwapa maelekezo wachezaji wa timu yangu kwamba nini cha kufanya ili tuweze kuwini mechi ya leo.
Tumefanikiwa kumaliza mzunguko wa kwanza. Mpaka sasa hivi tunaenda kukaa mtu wa nne chini ya watu watatu ambao wanaongoza ligi. Labda kwanza mikakati yenu ilikuwa msimu huu mmalize mzunguko huu kwa hatua hii.
Mkakati wetu ulikuwa ni kumaliza msimu huu, yani raundi ya kwanza tukiwa bado tuko juu ya kuongoza ligi, lakini mipango ilipanguka kidogo hapa katikati kidogo, mambo hayakuwa mazuri kiupande wetu, kwa hiyo ndo tumeangukia hapo nafasi ambayo tupo nayo.
Mmebahatika kucheza michezo 15 na mmekiona kikosi chenu vizuri. Labda kuna mikakati gani kuelekea kuipanga vizuri timu kwa ajili ya kumaliza mzunguko wa pili unaofuata?
Mikakati kiujumla ipo na tuna malengo pengine ya kuongeza baadhi ya nafasi zile ambazo tumeona kidogo zina mapungufu mapungufu kwetu sisi, tunaweza kurekebisha sehemu fulani kwa aidha kwa kutumia vijana wetu ambao tuko nao, kwa train, kwa kuwazidi kuwapa maelekezo kwa kuweza kufikia yale malengo ambayo tunahitaji, yani katika scoring, kwa sababu tatizo kubwa lilikuwa kwetu sisi ilikuwa ni scoring ndio kidogo ilikuwa inatusumbua sana.
Una lipi la kuambia wana JKU kuelekea mapumziko na kujipanga na mzunguko wa pili?
Ni kiujumla ni kuambia kwamba wana JKU wapumzike vizuri, wakiamini kwamba timu yao inaweza kufanya lolote kwenye mpira huu wa Zanzibar au wa Tanzania kiujumla, na waipe support timu yao ili iweze kufanya vizuri. Tukielekea katika mzunguko wa pili tuweze kufanya vizuri na kutegemea kupata kile ambacho tunastahili kukipata kama timu ya JKU.